Kwa niaba ya Mheshimiwa Almas Alhaji Almas.
Mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Almas Maige ametoa baiskeli mbili za watu wenye ulemavu kwa wananchi wa jimbo hilo zenye thamani ya shilingi 740,000.
Na wewe mwenyewe vipi unajifunza aje bwana, unamuingia mwingine kama mimi ni dhaifu bwana.
Hivi ushacheza huu mchezo wa hapa?
Akikabidhi baiskeli hizo leo kwa niaba ya mbunge Almas Maige, katibu wa mbunge Mwajuma Nasoro amesema baiskeli hizo zimekabidhiwa kwa watu wawili ambao waliomba kwa ajili ya kuwasaidia kwenye majukumu yao.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini amekabidhi baiskeli mbili za watu wenye ulemavu. Ofisi yake imekabidhi hapa kwa mzee Nasoro kutoka Ilolangulu, lakini pia kwa mzazi, mama mzazi wa kijana ambaye anatokea Ikongoro. Hawa ndugu zetu katika ziara za Mheshimiwa mbunge waliomba baiskeli hizi kwa ajili ya kujisaidia kimaisha, lakini kimajukumu pia. Kwa hivyo leo zimekuwa tayari, wapo ofisini hapa kwa ajili ya kuwakabidhi na kiukweli tumewakabidhi.
Kwa upande wao, Nasoro Shabani kutoka Ilolanguli na Lydia Erasto kutoka Ikongoro aliyepokea kwa niaba ya mtoto wake wamemshukuru mbunge Maige na kubainisha namna ambavyo zitawasaidia katika maisha yao ya kila siku.
Natoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Almas Maige kwa msaada alionisaidia. Mungu ambariki, amwongezee siku za uhai na maisha ya marefu na mema. Asante sana.
Unadhani kifaa hiki ulichopewa kitakusaidiaje wewe katika kuendesha maisha yako?
Kutokana na miundombinu basi kitakuwa kinanijongesha sehemu ambapo kidogo panaleta shida, na sogea sogea angalau kwa majirani kumsalimia mgonjwa. Kuna mazingira labda vituo vya afya, zahanati, kwa miundombinu kupita na hii kitu inakuwa ni shida kidogo. Ila hapa naweza kaingia hata hapo toka nikapata huduma. Nashukuru sana.
Ndio.
Ninatoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Almas Maige, jina maarufu Yaya Kuibieda. Nashukuru sana kwa kumpatia kibaskeli mtoto wangu kwa ajili ya kumsaidia namna ya kumsukuma. Sina zaidi ya kusema, ninamshukuru sana sana sana. Baraka zitamfikia popote alipo. Amina.
Mtoto wako ni wa aina gani?
Wa kiume, ana miaka 22.
Ana umri gani? Ndio.
Katika hatua nyingine, katibu Mwajuma Nasoro amesema ofisi hiyo itaendelea kushughulikia masuala mengine ikiwemo miradi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Tabora Kaskazini.
Mimi kwa maneno sina mengi sana, kama alivyozoea yeye mwenyewe Mheshimiwa mbunge Alhaji Almas Maige kwamba gongeni mtafunguliwa, na hii inaonekana dhahiri kwa vitendo kwamba hawa ndugu zetu wakazi wa jimbo la Tabora Kaskazini waligonga hodi kwa Mheshimiwa mbunge kwa kuomba mahitaji yao, lakini leo hii kwa vitendo Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Almas Maige, nimewakabidhi viti hivi, baiskeli kwa ajili ya watu wenye ulemavu.